Mama so. Hey, hey. Jamani, nimewafumania ama ndo yule, ndo wewe. Oh, mama, ndo wewe. Ndo wewe. Mbona angalia pembeni sasa?
Mambo gani wewe jamani?
Se. Salamu kwanza, salamu jamani. Mko poa? Mko poa?
Uko poa.
Kabisa? Mzima wa afya.
Fresh tu.
Jamani, mbona jificha sasa?
Yaani muda mwingine waandishi wa habari mnakia. Hivi kweli kufuatiliana mpaka kwenye sehemu za starehe kweli?
Bwana. Wacha we. Huyu ni Harmonize.
Hebu acheni umbea.
Huyu ni Harmonize
Acheni umbea.
eh? SL. Bwana kaka, mambo vipi? Bosi, kubisa nakula.
Unajua unapokula kula lazima uheshimu chakula kwanza. Alafu uzingatie kwa kwamba tumekaa sehemu gani. Tumetulia, mimi nimetulia na mke wangu, nimetulia na mke wangu. Umeelewa vizuri? Sasa sijui wewe unaleta fujo, maiki zako hizi zinasababisha mimi nisione nyama, nisione chips, nisione kuku. Umeelewa vizuri?
Mama, mambo vipi lakini uko poa?
Niko fresh tu.
Mzima kabisa. Mkono umenona.
Kawaida yangu hiyo.
Vipi, huyu ndo shemeji yetu mpya au?
Yeah, kama mnavyomuona.
Jamani we. Tatua sisi, mtatua. Vipi maana mwanzoni hapo ulikuwa unaongea sana jamani, Harmonize nampenda jamani, pote alipo hivi na hivi. Ilikuwaje kwaje mpaka leo tena upo na mzee baba tena hapa vipi? Tatizo nini tena? Harmonize vipi? Amekutolea nje au?
Sawa mpenzi.
Eti Harmonize vipi? Harmonize anaendeleaje kwanza?
Sikia mtangazaji. Ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Unapomfuatilia mtu ukaona hamna majibu unafanya nini?
Unaendelea kusikilizia majibu, anaweza akatoka.
Yeah, ndo naendelea kuyasubiri na ndio maana unaona niko na mtu hapa.
Basi ningependa kwanza tutambulishe basi huyu ni nani, tumjue kabisa eh? Tumjue jamani, ni nani yako kwanza?
I say. Sasa ukuta mwanamume na mwanamke wamekaa hivi, si mtu na mpenzi wake.
Anaweza kaka yako, mjomba wako, binamu yako.
Kakaangu anilishe. Huyu ni
Kawaida si uzungu, maisha siku hizi uzungu.
Sikiliza. Naona una maneno mengi. Cha msingi tu najibu fupi ni kwamba huyu mimi ni mke wangu.
Mke wako.
Ni mke wangu. Na ambacho mimi nakisubiri ni kitu kidogo tu, nimfikishe nyumbani, afike Kigoma. Naamini kwa kwamba hajafika Kigoma. Kwa hiyo nimesikia maneno mengi unazungumza, si Harmonize, si nini, kwani Harmonize nani? Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wewe uelewi. Unajua ninyi huwa mnapenda kuchokonoa maneno na kuwataka watu mwasikie watu wanaongea nini au wanafanya nini. Unaelewa vizuri? Sisi tumekaa tumetulia. Unaleta habari za maneno ya Harmonize. Hivi wewe ukiwa unaangalia, wewe angalia ule mwili wa Harmonize. Mimi nafikiri kwamba yeye ameshindwa kukwambia. Unaelewa vizuri? Angalia ule mwili wa Harmonize. Alafu angalia na mwili huu hapa. Wewe uone kabisa kwamba huyu alikuwa anapotea. Ndio maana akafika sehemu sahihi na sehemu ambayo inastahili. Kwa sababu huu mwili wake kama unavyoona, kwanza mwanamke mzuri wa hivi, wewe unampeleka kwa yule bonge, yule bonge.
Sio kwanza. Hauoni kwamba Harmonize na jimama hapo wako sawa kabisa kwa mwili nini eh? Wanaendana.
Haiwezekani, haiwezekani mtu muwe sawa. Yaani wewe uwe yule bonge, huyu bonge, wapi na wapi? Sikiliza nikwambie, babe.
Okay, sawa sawa jimama.
Sikiliza, maana yangu ni kwamba nikuonyeshe ananikumbatia, namkumbatia, umenielewa vizuri? Sasa ukimkutanisha yeye, kwanza mniache kwa sababu nitaongea vitu vibaya hapa hapo watu watanichukia sana, umenielewa vizuri?
Okay, sawa. Jimama, ningependa kufahamu kitu kimoja. Tumeona mwanzoni ulikuwepo ukimpost sana Harmonize, ukimlilia, unampenda, unatamani kuwa naye, mambo kibao. Mambo jamani, mambo kibao ulikuwa unaongea kuhusiana na Harmonize, na ilikuwaje kwaje mpaka sasa hivi, yani alikujibu vipi mpaka leo kaamua tutuonyeshe labda mpenzi wako mpya kama hivi tunavyo kumuona? Kitu gani ambacho kilitokea kwa Harmonize?
Mimi kwa kweli sikia nikwambie, Harmonize kweli mimi nilikuwa nampenda.
Sikiliza. Na wewe sasa usinikofishe. Usinikofishe.
Sawa.
Nilichokuambia toka awali. Wewe nimekuona unamfuatilia sana huyo bwana wenu huyo mnanisema nie. Lakini sijawahi kukuta hata siku moja umekaa naye. Sijawahi kukuta hata siku moja kunaongea naye. Sijawahi kukuona hata clip hata hii hata moja kwamba anakuzungumzia yeye. Sasa Nilishakwambia unapokuwa na mimi tunakaa tumetulia, tuzungumze mambo yanayonihusu mimi na wewe. Usilete habari za Harmonize hapa mama.
Ila kweli
Unanikosea kwa sababu angalia, sio kwamba mimi napenda, ndio maana nakutoa out, tunakuja tutumie chochote kilichopo. Sasa sitaki kunifanya kuonekana namna gani mama. Vipi tena ndugu yangu?
Okay. Ningependa kufahamu labda
Alafu na nyie msipende kufuatilia fuatiliana sana. Haya mambo nyinyi ndio mnasababisha. Kwa sababu mnataka muharibu mapenzi yangu mimi na mke wangu, mwisho wa siku nianze kuishi kwa kuanza kutapatapa tena huko. Nimeshafika. Nakwambia nimeshafika.
sawa, inatosha, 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 umeshafika tayari. Tungependa kufahamu shemeji yetu labda yeye ni mtu aina gani, labda yani anaitisha na mambo gani, maana kwa muonekano wake alafu hivyo yani ni mtu aina gani, anafanya shughuli gani mjini hapa?
hiyo ni mambo ya private yeye na mpenzi wangu. Vitu vyetu huwa hatupendi kuweka waziwazi sana eh? Lakini akae akijua kwamba mimi kweli nampenda na nafasi ya Harmonize bado iko pale pale. Mimi Harmonize bado nampenda kwa kweli kweli, ila
Nilishakwambia hivi, nisikilize.
Mbona sasa
Mimi nitainuka na nitaondoka hapa.
asante sana mpenzi wangu. Usije kuondoka.
Ngoja nisikilize. Pendi kuonyesha hisia za mtu juu yako. Usitaki mtu ataka kufikiria vitu vingi juu yako. Tengeneza njia ya kuwa kwamba lazima wewe uhudumiwe kama mwanamke na mtu akujali wewe kama mwanamke, yeye kama mpenzi wako, kama mume wako. Unapozungumza neno la kwamba bado unamfikiria Harmonize, unanitoa kwenye morali.
sawa, okay. Tungependa kufahamu bwana, ni kitu gani ambacho umekipenda kwa mama?
Kwanza mimi nimempenda, nimechokipenda kwake ni kwamba kwanza ni muelewa. Alafu cha pili ni mtu anayetaka kujenga. Alafu cha tatu ni mtu mbunifu. Cha nne ni mtu ambaye anawajibika. Sijui kama mnanielewa hadi hapo. Ndio maana nikasema kwamba huyu ni mtu ambaye ananifaa. Yaani ananifaa hata kama niko kwenye shughuli zangu, naamini kwamba ataenjoy kwa sababu nitapata muda wa kupumzika. Kwa hiyo nikasema huyu kutokana na mwili wake jinsi alivyo, wewe angalia hiyo hapo, sogeza mic kidogo, angalia, unaona hiyo? Unaiona hiyo? Wewe mwenyewe unajua na data. Sema ndio hivyo kwamba mimi nimependa sifa hizo zote anazo. Halafu ni mtu ambaye anaheshimu sana. Umenielewa? Tunaachana na mambo mengine yote, ni mtu mwenye heshima sana. Anamheshimu mwanaume, haijalishi kwamba ni mwanaume wa aina gani. Na ndio maana nimekwambia kwamba lengo langu mimi, kwa sababu sisi huwa tunabarikiwa na wazazi, huwa tunabarikiwa na watu wa nyumbani. Lengo langu mimi mama ni kukupeleka nyumbani, na nyumbani kwetu ni Kigoma. Achana na haya mambo mengine. Kama nataka kwenda kulima korosho sasa, nishakwambia kwamba sitaki kukata.
Kwa hiyo umeamua kumsaidia Harmonize, sio hivyo? Maana tumeona mwanzoni alikuwa mama analia sana kwa Harmonize.
Kwani nimsaidie?
Kwa hiyo umeamua kumsaidia, sio hivyo?
Sasa nimsaidie, kwani ina maana kwamba yeye alikuwa yuko na huyu? Huyu anamtafuta Harmonize na Harmonize hana mpango naye. Umenielewa vizuri? Sasa huyu alikuwa anakosea kwa sababu hajui alikokuwa anaelekea, ndio maana akakutana na watu wanaojua thamani ya mapenzi, thamani ya mke, thamani ya kulea.
Kwa hiyo Harmonize hajui thamani ya mapenzi, sio hivyo? Hajui kulea yule, sio umeona?
Right, kama angekuwa anajua, wewe unaona mwenendo wake Harmonize. Unauona?
Unaona?
Mimi sitaki fake life.
Ana fake.
Nafanya kitu ambacho najua kwamba hichi kitu ni real professional.
Harmonize ana fake life.
Hilo sasa nimesema mimi. Mimi sipendi fake life. Kama wewe umesema kwamba Harmonize na fake life ni wewe. Nimesema mimi sipendi fake life. Kikubwa tu ni kwamba uniache mimi.
Kule basi kwanza. Hebu toa mic, toa mic, toa mic.
Bwana, kama unaweza kuona hapo jimama la Harmonize. Kulikuwa unaona kwenye mtandao alikuwa analia sana kuhusu Harmonize. Leo anatuonyesha kabisa hadharani kabisa mapenzi yake, mpenzi wake mpya isee. Naomba mzee endelee kufuatilia Mwafrika Digital, bila kusahau Bonta Media, bila kusahau CN TV. Tuendelee kupata update mbalimbali. Tuliona bwana ulikuwa unalia sana na leo ndo umeamua kutuonyesha hadharani kabisa mpenzi wako. Harmonize akiona issue kama hii hapa, alafu ulikuwa kama vile atajisikiaje kwanza, na ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka leo hii kuonyesha hadharani kabisa, kuonyesha kabisa yani kwamba tayari upo na mzee baba?
Mtangazaji, sikia nikwambie. Kuhusu kwamba yeye atajisikiaje, Lazima jisikie vibaya kwa sababu si mimi niliamua kumpa nafasi, lakini sasa yeye hakuonyesha kwamba yuko tayari kunipokea. Na ndio maana nikaamua leo watu wote wamshuhudie mpenzi wangu mwingine ambaye nimeamua kumpa nafasi. Sijui mnanielewa?
Kwa hiyo Harmonize tayari tuseme ndo kuishi naye, wanasemaga kuishi naye basi.
No, yule ana nafasi yake
Kwa ina maana kwamba Harmonize akija tayari ngoma inarudi tena kwa Harmonize, si ndio hivyo?
kama kawaida. Yani mimi yule bado nampenda.
Baba nisikilize.
Sasa
Unajua wewe unataka kuharibu kila kitu hapa. Unataka kuharibu kila kitu kwa sababu gani? Nilishakwambia sitaki kusikia neno la huyo mtu. Mbona unielewi? Kama kwa sababu najua ulimfuatilia muda mwingi, ukamfuatilia muda mrefu, sijawahi kuona umekaa naye, sijawahi kuona umepiga naye picha, sijawahi kuona kwamba anakuzungumzia, sijawahi kuona ameposti kitu chochote kinachohusiana na wewe. Alafu leo uko na mimi nimesema kwamba sasa ngoja tukae, tutulie, tutengeneze maisha mbadala, uachane na mawazo ya kuwaza watu wasiokufikiria wewe. Alafu bado natamka maneno hayo. Sitaki kusikia neno la jina la huyo mtu au maneno ya huyo mtu.
Na basi nisamehe mpenzi wangu.
mama, kwa hiyo hapo mapenzi hapo kweli.
Mapenzi kama kawaida yapo.
Sasa kama umesema kabisa, umenukuu, umesema kabisa na nukuu, umesema kwamba Harmonize akija upo tayari kuendelea naye, eh? Ina maana unampenda kweli hapa shemeji yangu?
Nampenda.
Kabisa? Okay. Labda tutarajie kitu gani katika mapenzi yenu? Maana tumeona mapenzi mengi ya mastaa wengi sana mtaani, mjini hapa yanakopo yanaanza vizuri, shamsha nyingi, lakini mwisho wa siku tunaona mambo yanaishia njiani kabisa, hamna chochote ambacho kinakopo kinaendelea. Sasa kwa kweli unatarajia labda kitu gani katika mahusiano yako mapya haya?
Matarajio yetu wenyewe wategemee kwamba hili penzi wala halitakuja kuvunjika. Hicho cha kwanza. Na mpaka tutafikia hatua ya kufunga ndoa na kuendeleza maisha yetu kama kawaida. Si mnanielewa? Na kitu kingine, watu kuvunja mahusiano yao labda tu ni ile kutokuaminiana. Kutokuaminiana, lakini sisi tunaaminiana sana.
Kweli kabisa.
Nahakikishia kabisa watazamaji kwamba mapenzi yenu yatadumu milele na milele
Yes, of course.
kabisa.
Mimi nakwambia, mimi nakuhakikishia wewe, simwambii yule bwana.
Ndio.
Mimi nakwambia wewe. Tuliza moyo wako, umeshaelewa.
Sawa.
Kwa tutarajia makubwa sana katika mapenzi yenu.
Sana. Yaani watarajie vitu vikubwa, mambo mengi tutafanya na wenyewe wataona. Wataona kwa kweli.
Na vipi kuhusiana na masuala ya familia sasa, mna mpango? Maana tumeona ndio mapenzi mengi sana au hapa mjini anakufuata na bwana, mimi kuzaa sio leo wala kesho, sijui mpaka sijui siku ambayo ndananilu kwa vipi. Tutarajie labda kupata na naniliu na katoto hivi katika mahusiano yenu, ama ndo mtakuwa unasema tusubirie kwanza eh?
Kupata katoto ni muhimu, lakini ni lazima tufunge ndoa. Hicho ndio kitu kikubwa kabisa ambacho tunakitegemea, ambacho tunategemea kukifanya. Lakini kusema kwamba sijui nini kuzaa ni mipango. Mnaweza mkakaa kwenye ndoa hata miaka 10 hamjatafuta mtoto kwa sababu ya mipangilio na malengo ambayo mko nayo. Labda tunataka kununua kwanza nini nandi gorofa hapa la Dar es Salaam kubwa kushinda yote ndio tupate mtoto.
Wewe waambie tu posta, unamficha nini? Wewe waambie posta.
Mama, upo tayari kuzaa kwa sasa hivi?
Sasa hivi bado eti mpenzi wangu si bado.
Wao wasubiri. Kwani wanakuwa na haraka? Wao wasubiri.
Sawa. Sawa.
Kitu gani ambacho kinafanya mchelewe usiwe na familia kwa sasa hivi? Kitu gani?
Ngoja nikwambie. Unajua wewe unataka kuforce sana maisha kiundani zaidi katika familia sana. Sisi tumekaa hapa tuna enjoy, tunafurahi, tunashirikiana, tunapanuana mawazo, tunajengana kifamilia. Hilo neno unalolisema wewe au hilo wazo unalolisema wewe, maana yake ni kwamba liko katika majadiliano.
Yes.
Lakini tumeshakwambia, kashakwambia yeye mwenyewe, ndoa muhimu, haniachi simwachi. Na mimi nakwambia, nakwambia kabisa wewe, najua wewe ni mwakilishi. Ndugu zangu wote wakae waangalie kwa makini, wajue huyu ndiye mke wake na wajue huyu ndiye ndugu yao. Lazima aende Kigoma. Unanielewa vizuri? Lazima aende Kigoma. Lakini kabla ya kufunga ndoa huwa kuna baraka za wazazi. Kwa lazima nimpeleke nyumbani ili ndugu zangu wote wamuone, and then sasa watie baraka zao. Tukirudi hapa Dar es Salaam, inawezekana tutachagua sehemu ya kwenda kufungia ndoa, kwa sababu najua huyu ni mtu sahihi na ni mtu muhimu sana.
Sema watu hawaelewi. Kama ambao kwa kwamba analia kila siku, analalamika, anahangaika, anawatafuta, alafu wenyewe wanamkwepa, wanakata makona, hawaelewi. Sio kama mnanielewa vizuri.
Kwa hiyo tutarajie ndoa lini?
Ndoa kubwa, ndoa kubwa.
Ndoa lini?
Ndio maana nikasema subiri, ndoa kubwa.
Kwa hiyo hamna mfano wake hapa Tanzania kutokea.
Najua nyinyi mmezoea ndoa za mastaa. Yaani mmezoea mkiona mastaa wakiolewa, mastaa wa kike na mastaa wa kiume wakioa. Sasa hii ni ndoa ambayo inaenda kuchimbuka katika chimbuko miongoni mwa wastaa ambao hawajulikani.
Ya.
Sio kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo ndoa yetu sisi itakuwa ni kubwa na itakusanya watu wengi sana, lakini msubiri. Mbona mnataka haraka?
Mambo ni polepole mtangazaji, mambo ni polepole, ila mambo ya kuwa tunafuatiliana jamani.
Hey.
Tumeona Harmonize ni mtu mkubwa sana, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava wa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, mipaka ya huku kabisa, mbele kabisa. Na ulikuja vizuri sana, ulionyesha nia yako kwa kumtamkia rasmi kabisa kwamba unampenda, unamhitaji. Na ni kitu gani ambacho kimepelekea sasa mpaka sasa hivi sasa upo kwa mzee baba, kwa sababu tumeona Harmonize alikuwa sio alikuwa ni mtu mkubwa. Je, ni kitu gani ambacho labda shemeji yetu hapa ambacho anakifanya na ambacho umekipenda sana kwake ni kitu gani?
Kwanza kama nilivyowaambia mimi ni mgonjwa na wanaume wenye rangi hii. Hicho ndo cha kwanza. Kwa hiyo japo nilisema napenda kifua cha Harmonize, ila kidogo na huyu
Sasa je, achana naye, achana.
Na yeye anacho kifua kama cha Harmonize.
atakitafuta tu, itabidi afanye, nimemwambia afanye mazoezi akipate kidogo amfikie Harmonize.
Bwana wapi?
Kipo mpenzi wangu. 6 hii inaitwa Dream Party.
Lakini naona kama mapenzi yani yanakuwa yani yana siku mbili tu hivi, siku tatu, kama wiki kadhaa naisha hivi, kwa sababu naona kama yani I say
Sio kwetu, sio kwetu. Sisi ni watu ambao penzi letu litakuwa endelevu na nyie wenyewe mtashangaa. Kwanza watu wote watashangaa. Kwa sababu Harmonize kama Harmonize nafasi yake ipo na nilimpa. Lakini ameonyesha hana ushirikiano na mimi. Itafikia hatua, unajua mapenzi huwa yanaisha Itafikia hatua nitaacha kumfikiria Harmonize huyu endapo ataongeza mapenzi zaidi kwangu.
acha utarushacha.
Nitamwacha kwa baadaye, ila kwa sababu bado nampenda.
Sasa mimi nimeshakuwa.
Sawa mpenzi, sawa, sawa, nisamehe, nisamehe.
Unanielewa?
Mapenzi tu mpenzi wangu ndio yanatufanya hivyo.
Sasa kama sasa sitaki kusikia hilo neno.
Basi sawa.
Kama wewe umefungua moyo, fungua moyo.
Sawa.
Alafu sitaki, ngoja nikwambie.
Basi ningeomba uongee neno moja kabisa kwa Harmonize kwamba bwana, sasa hivi sitoacha, yani nitaacha kukufuatilia tena.
Sikatai, nakuambia kabisa.
Sasa hivi nina mtu wangu, ninampenda na tunatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Kwa hiyo Harmonize, sasa hivi sikuhitaji tena, naomba ukae mbali nami, utaona chochote kile ninachokutumia kuanzia sasa hivi. Naomba utamke neno hilo. Tatizo nini?
Siwezi, ni moyo tu. Kweli nimeamua kumpa nafasi huyu niwe naye, lakini moyo kweli siwafichi kweli, yani nashindwa. Mpenzi wangu nisamehe kwa hilo. Nisamehe.
Lipi sasa?
Siwezi kusema kwamba siwezi kumpenda, siwezi kusema niache kumpenda Harmonize.
Nisamehe kwa lipi? Yaani lipi sasa? Nisamehe lipi yani?
Nashindwa.
Kwa hiyo tunadanganyana.
Hatudanganyani. Kwa baadaye nitakuja kusema, ila sio leo. Sawa.
Mama jamani, watu sio kuona kama mnaigiza hivi jamani, hivi ni kweli? Eh?
Ni kweli, lakini sasa kweli unajua kumtoa mtu, kama ulikuwa na mapenzi na mtu ukapata mtu mwingine kuja, lazima uwe uende polepole ili kumtoa yule mtu taratibu, na kumtoa ni kutokana na utakaye kaa naye.
Sasa nisikilize. Sasa nisikilize basi. Nisikilize basi. Nisikilize. Wewe unakaa na mimi. Unatumia pesa zangu. Unakaa na mimi. Unakula na kunywa. Unakaa na mimi. Kodi ya nyumba unalipiwa. Unakaa na mimi kutokana na uwezo wangu. Saloni unasuka, unakaa na mimi kutokana na kila nilicho nacho nachokipata, unavaa, unakaa na mimi, unanenepa, unanenepeana. Halafu natamka mbele ya hawa watu kwamba huwezi kuiacha hisia yako kwenda kwa Harmonize. Halafu kwa kwamba mimi utanifikiria. Sasa nisikilize maamuzi yangu. Sikiliza basi.
Nisamehe mpenzi wangu, basi nitakupenda.
Sikiliza, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize.
Kweli kweli mpenzi wangu, hapana hapana, sweetheart, sweetheart, sweetheart.
Nisikilize. Nimeshakuwa mara kadhaa. Baki na nyama zako, baki na chakula chako. Niache. Niache.
Aisee, kama unaweza kuona jibaba katika penzi jipya jamaa kama ukimbia. Vipi jamani? Hivi ni kweli unampenda huyu msichana?
Ameondoa.
Lakini tunaona mmeniharibia lakini. Hivi lakini ni kitu gani kweli?
Ah, unampenda kweli? Eh? Sasa kama unampenda afu unazungumza mambo ya Harmonize kwamba bado hautaendelea watoto mwache, inakujaje? Mama.
Niache. Naomba niache kabisa.
Okay, bwana, kama unaweza kuona mdau wa Mwafrika Digital pamoja na CN TV, bila kusahau Bonta Media.